Msanii kutokea nchini Nigeria ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni gumzo sana mtoni, yani amekuwa ni gumzo kimataifa. Huyu sio mtu mwingine ni His Rema kutokea Mavin Record ya kwake Don Jazzy. Ameweza kuthibitisha uwepo wa collaboration nyingine baada ya kuweza kufanya collab yake ya ngoma ya Calm Down kama remix akiwa na Selena Gomez ambaye kwa sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 30 na kitu kupitia YouTube channel ya Selena Gomez. Na hii imemfanya His Rema apate pia connection ya watu wengine, na imethibitishwa kwamba Rema ana collab na rapa maarufu kutokea nchini Marekani Drake, Drizzy Drake, kupitia mahojiano yake na mrembo Amelia Dimsey kupitia kipindi cha Chicken Shop Date. Rema ameweza kuthibitisha kwamba wana collab yeye pamoja na Drake na inatarajiwa labda kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo watu watarajie ngoma mpya kutoka kwa Rema pamoja na Drake baada ya kuweza kuachia collabo ama remix ya Calm Down pamoja na Selena Gomez. Hii inamfanya Rema kuwa moja kati ya wasanii ambao wana trend sana katika nchi za wenzetu. Kuwa msanii kutokea Afrika na unafanya shows nje na watu pia wanaweza kuvibe na nyimbo zako ni kitu kikubwa sana. So sio tu swala la kipaji, lakini pia kuwa na support ambayo inaeleweka ndo kitu ambacho kinahitajika kupitia mziki. Sasa Rema sasa hivi amekuwa ni mtu mwingine sana. Yaani kama atakuwa na collaboration kubwa kama hizi hapa, itakuwa inamtengenezea nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali kutokea nchini Marekani, kwa sababu wenzetu waga wanaangalia zaidi uwezo wako, lakini pia umefanya ngoma na nani, yani nafasi yako ama ule muonekano wako kwao ndio utafanya deals ziweze kuingia kupitia mziki wako. Sasa hii ni news kutoka kwake Rema, tusubirie hiyo collaboration ya yeye pamoja na Drizzy Drake itakuwaje. Dondosha comment yako pia, unahisi wasanii wa Tanzania wanafeli wapi kupitia hivi? Mbona tuone vitu vikubwa kama hivi hapa kama wenzetu wanavyofanya? Ukitegemea wenzetu wanapiga hatua nyingi sana. Juzi kati Excelade ameweza kupandishwa kwenye stage na mtu mzima Usher Raymond kupitia ngoma yake ya Kolosa. So ni vitu ambavyo unaona kipaji, lakini pia ukiwa na support na watu wakubwa unaweza ukafika sehemu ambayo wewe mwenyewe hujawahi tarajia kabisa. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Mimi nimekuletea hiyo hapo ya kwake Rema. Tusubiri updates nyingine kutokea kwa msanii huyu.